Likana, Stephen Nzioka, KTN News, Machakos.
Kwingineko, serikali imetangaza kuwa imepiga hatua kubwa katika idara ya uhamiaji ikisema kuwa imeondoa mrundiko uliokuwepo wa maombi ya pasipoti. Kulingana na katibu katika idara ya uhamiaji Balozi Julius Bitok, serikali inapania utoaji huduma kwa haraka siku zijazo, kwani wanatarajia mashine mbili zaidi mpya za uchapishaji mwishoni mwa juma.
During our one is trade corridor. I've lived and worked in Kenya now for 5 years. I've lived in a region.
The substance of the matter this afternoon. Thank you. With a visa-free country now, we are able to... Wakenya sasa wanaweza pata pasipoti haraka iwezekanavyo. Tumeweza kuhakikisha kwamba tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wana apply for passport wanapata kwa muda mfupi sana. Watu wengi ambao wanakuja immigration wali apply wiki mbili iliyopita wameweza kupata. Nataka kusema kwamba tumeweza kulainisha mambo mingi. Watu wa immigration wanafanya kazi 24 hours, day and night, kuhakikisha kwamba hakuna queue huko immigration. Jambo la pili, tumeweza kufungua banking hall za kifahari kwa Southern Wing na Northern Wing ya kuhakikisha kwamba watu wame collect passport yao. Na nataka kuwaita mkuje muangalie, mjiangalilie.
Naam, basi mtazamaji, taarifa hiyo kutoka idara ya uhamiaji ambayo sasa katibu hapo anasema kwamba unaweza peana maombi yako na muda wiki mbili tu hivi labda ukapata pasi yako ya usafiri. Ndio taarifa ambayo inatukamilishia taarifa za KTN leo. Aisee, asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Mimi naitwa Ali Manzu. Kesho pia ni siku, panapo uwezo wa Mola tutakutana tena, ila taarifa zaidi zitakujia kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3. Niite Manzu, endelea kutazama. Asante.